Mambo vipi mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Zifahamu Bidhaa za Nifo. Ni mimi host wako wa kila siku Shaks Leonidas, ambao kila mara nakuwa nakuletea habari njema na habari nzuri kabisa jinsi ya kuweza kutumia bidhaa zetu na faida zake kwako wewe, na ni kwa jinsi gani zitaweza kusaidia katika kujiepusha na maradhi na kukuponya kwa wale ambao tayari wanakuwa wana magonjwa mbalimbali. Lakini pia sio afya tu ya mwili, hata afya ya ngozi, sisi ndo suluhisho. Basi tuende break kidogo, tukirudi tunaanza kipindi chetu rasmi. Naam, basi tumerudi tena kama kawaida, na kwa bahati mbaya leo niko mwenyewe, mwenzangu amepata dharura, lakini hamna kilichoharibika, tutaendelea tu na siku akija basi tutaweza kuendelea pamoja. Na leo hii kama kawaida nina bidhaa zote karibia zote za ambazo huwa tunazitengeneza, lakini leo ninapenda nitaongelea bidhaa moja tu ambayo ningependa uifahamu kwa sababu ni nzuri sana na itaenda kusaidia. Na bidhaa hii si nyingine, ni bidhaa ya Nifo Miracle Dagaa. Nifo Miracle Dagaa nadhani mmekuwa mnaona tunai brand na kila mtu anajua faida na matumizi ya dagaa. Lakini kwa matumizi yetu sisi tunachotaka kukiongelea hapa ni ule uandaaji na contents ambazo zinakuwepo katika bidhaa hii. Nifo Miracle Dagaa ni nini? Labda mnaweza mkajiuliza kwamba je, hawa ni dagaa tofauti na dagaa ambao mnawafahamu au vipi? Nifo Miracle Dagaa, hawa ni dagaa wale wale tu ambao wanaowafahamu, asilia kabisa, wala hakuna kilichochakachuliwa. Sema tunachoangalia ni katika mazingira ya uandaji. Kwanza ni dagaa ambao wameandaliwa katika mazingira ambao ni safi na salama, lakini wamewekwa kuna content, kuna virutubisho ambavyo vipo ambao vinatofautisha dagaa hawa na wale dagaa wa kawaida. Hawa ni wa kusaga na wanakuwa na madini. Tunajua faida ya dagaa ni nini. Dagaa wanasaidia kuongeza madini mwilini. Lakini pia faida ya hii hawa ya dagaa, kama tunavyojua kwamba hawa kuna watu wengi ambao tunasumbuliwa na mifupa. Ne? Utasikia labda mtu ana mifupa yake inauma, nakwambia nasikia mifupa inaniuma, naumia kwenye sehemu, kwenye mifupa. Dagaa hawa wanaenda kuleta afya ya mifupa. Nadhani ninapoongelea afya ya mifupa mnanielewa. Hasa hasa wakina mama, wakina baba, wengi wamekuwa tunapigiwa simu, mimi ninaumwa mifupa, hasa hasa kipindi kile cha baridi unakuta wanalalamika. Basi tukasema tuwasogezee bidhaa hii ambayo ina madini ya iron au chuma kwa Kiswahili, ambayo hii unapotumia inaenda kufanya mifupa yako kuwa imara na kuhakikisha kwamba hutakuwa unasikia maumivu yote ya mifupa. Lakini wakati mwingine tunakuwa na magonjwa tofauti tofauti ambayo yanatusababisha tuna kinga ya mwili inapungua. Unaona? Sasa unahitaji kurudisha kinga yako ya mwili. Kama mwili umekuwa unashambuliwa na magonjwa, kwa kawaida huwa kinga ya mwili inashuka. Kwa hiyo unatakiwa utumie nini? Tumia Nifo Miracle Dagaa ili uweze kuimarisha zaidi kinga yako ya mwili. Unapokuwa kinga yako ya mwili inapokuwa juu, basi hata magonjwa hayawezi yakakunyemelea ovyo ovyo. Wengi ni wavivu, tunapenda nyama sana, tunapenda kula nyama, lakini tunasahau kuna vyakula ambavyo ni zaidi ya nyama. Hasa tunapoongelea dagaa, dagaa ni chakula ambacho ni kizuri sana. Nifo Miracle Dagaa ni dagaa wa kawaida tu, lakini unajua katika nadharia ya Watanzania ni kwamba dagaa ni kitoweo cha kimaskini au ni chakula cha kimaskini. Wengi wakiamini kwamba unapoenda supermarket, unaenda sokoni, unaenda wapi kununua dagaa, wewe ni maskini. Yaani kwa maana ya kwamba unakosa, una budget ya kununua chakula ambacho ni cha gharama. Lakini tunapokuja kuangalia katika umuhimu wa dagaa na kuangalia upana wake ni kwa jinsi gani dagaa inatusaidia katika mwili, basi unagundua fikra za Watanzania ni ndogo sana katika kuwaza. Bali dagaa si kweli kwamba ni chakula cha kimaskini. Kwa faida zake ni chakula hata cha matajiri, awe maskini awe tajiri awe nani, kwa sababu dagaa ina faida kubwa sana ambayo watu wanashindwa kuielewa. Wengi wanakimbilia kula nyama, wanakimbilia kula vyakula ambavyo wanahisi kwamba labda ndo ujanja, lakini naomba leo nikufungue akili kwamba dagaa, kula dagaa sio kwamba ni umaskini au ni nini, bali ni chakula ambacho kina umuhimu sana katika mwili. Hivyo katika kipindi chetu hiki, baada nadhani mwishoni sasa mwa kipindi utakuja kuelewa kwamba ni dagaa ni chakula ambacho ni kizuri sana na unatakiwa ukitumie zaidi kuliko ambavyo unakula haya mapochopocho mengine ambayo nadhani hayana faida mwilini mwako. Sasa faida ni nyingi ambazo zinatokana na dagaa, lakini unachotakiwa ufahamu kwamba faida kubwa sana katika dagaa sana sana tuna watu ambao wana changamoto ya moyo. Unaweza ukajiuliza kwamba changamoto ya moyo ina dagaa wanasaidiaje katika kusaidia kwa wale watu ambao wana shida ya moyo. Unachotakiwa ujue ni kwamba dagaa kama dagaa wana virutubisho ambavyo vinaitwa au ambavyo vina omega 3 fat. Omega 3 fat hii ni aina acids ambayo inakuja kwa inafanya inapunguza mafuta mwilini. Unaona, ina control, inazuia rise au mlipuko, naweza kutumia lugha hiyo, yanasaidia kupunguza au kuzuia mlipuko wa pressure. Unaona? Kwa hiyo ina umuhimu huo katika moyo. Watu wengi najua hawalijui hilo, lakini ukijaribu kuangalia pia kuna wale watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la mifupa, kwa sababu tumesema kwamba dagaa hawa wana madini ya chuma, nadhani kila mtu anajua. Kwa hiyo na madini ya chuma yanapokosekana mwilini ndo sana unakuta watu wanasumbuliwa na mifupa. Kwa hiyo tumia dagaa ili uweze kuimarisha mifupa yako ikae vizuri. Lakini faida nyingine ni kwamba kwa wale ambao wanakuwa wanasumbuliwa na nguvu za kiume, kwa sababu wale wenzangu, vijana wenzangu, wa baba, watu wazima, rika lote ambao kama unajua unasumbuliwa na nguvu za kiume ambao ni janga kubwa kwa sasa, tumia dagaa. Au wana proteins ambao wanaenda kujenga mwili wako kuwa na nguvu, hivyo kufanya uwe imara katika tendo lile. Faida nyingine ya dagaa ni kwamba dagaa wanaimarisha mifupa. Nje ya madini ya chuma ambayo tunafahamu yanayopatikana katika dagaa, pia kuna madini ya calcium. Kuna madini ya calcium ambayo tunavyojua calcium ni nzuri kwa kuimarisha mifupa mwilini. Kwa hiyo tumia dagaa ili uweze kuimarisha mifupa yako. Watu wengi tumekuwa tunasumbuliwa na mifupa, hasa watu wazima ambao kila mara wamekuwa wakilalamika mifupa yangu inakuta inauma, mifupa ya joints za miguu na nini. Kwa hiyo dagaa hawa ni wazuri sana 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 katika kuimarisha mifupa. Na faida nyingi sana ambazo siwezi nikazielezea au tutakuwa tunazielezea taratibu kulingana na ambavyo tutakuwa tunawajia, lakini pia mnaweza mkawa mnatupigia simu, tutazidi kuwa tunawaelekeza. Matumizi yake ni marahisi sana dagaa hawa kwa sababu wameandaliwa katika ubora na katika mazingira ambayo ni mazuri sana. Unaweza ukatumia dagaa hawa kama mboga, kwenye uji na pia kwenye supu. Unaweza ukaweka ukachemsha na ukatumia dagaa hawa, watakusaidia katika matumizi hayo. Kwa hiyo usiwe limited. Unapokuwa unatengeneza uji wako unaweza ukaweka kidogo, unapokuwa una supu yako unaweza ukaweka kidogo ukachanganya, lakini mboga kama mboga pia unaweza ukatumia.
Basi kwa sababu nilikuwa nimesema nitazungumzia dagaa tu leo, naomba mtupigie simu kwa maswali zaidi na chochote ambacho utapenda kujua juu ya dagaa hizi tutakujulisha. Nimeongea kwa uchache sana sana sana, lakini kuna mengi ambayo unahitaji kuyafahamu kuhusu dagaa. Kikubwa nilikuwa napenda niwajulishe kwamba kuna kitu kinaitwa Nifo Miracle Dagaa ambayo kwa kweli lengo letu ni kuhakikisha inakusaidia katika matatizo mbalimbali. Tupigie simu kwa namba hizo ambazo unazoziona. Uliza swali lolote, toa ushauri wowote, toa maoni yoyote, sisi tuko tayari kusikiliza na kuyafanyia kazi. Na kwa leo nitakuwa na mgeni ambaye nitawatambulisha kwenu ni nani na anafanya nini hapa studio, ili muweze kumfahamu. Lakini kabla sijamleta kwenu, naomba tuende break kidogo, tukirudi tunarudi naye. Naam, tumerudi tena na kama nilivyowaahidi kwamba nitakuwa na mgeni wangu, na mgeni wangu ashafika studio, niko hapa naye, basi naomba nimlete kwenu. Mama, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Pole na safari.
Asante, nimeshapona.
Asante sana. Hebu tuambie wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Mimi kwa jina naitwa Mama Kagina, ndilo jina linalofahamika sana, na ninajishughulisha na vifaa vya Nifo,
Linalofahamika. Okay. Bidhaa za nini?
bidhaa ya Nifo. Baada ya kuvitumia na kuona kwamba vina manufaa, vinasaidia. Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba nije ili niweze kusaidia wenzangu wa Bunda na mikoa na wilaya zingine ambazo ziko jirani na mimi. Kwa hiyo
Jamani, hebu watu wa Bunda tunaomba makofi tafadhali. Unajua ni kweli kabisa sisi wenyewe kwa kweli tumefurahi sana kwa sababu Bunda ni sehemu ambayo tumekuwa tunapokea simu nyingi, ni sehemu ambayo tumekuwa tunatuma, lakini sasa tunawaonea huruma mtu anatumtumie bidhaa tena atoe gharama ya usafiri. Sasa kwako wewe kwa kweli tunaona ni baraka kwa sababu wataenda kuzipata kwa ukaribu na zile gharama za usafiri zitakuwa hazipo tena.
nafuu, ndio.
Okay, tuambie uko Bunda sehemu gani?
Mimi niko Bunda mjini, sehemu moja inaitwa Kabarimu. Kwa hiyo unapofika tu pale Bunda mjini, uliza Kabarimu iko wapi, na unauliza kwa Kagina. Kwa hiyo unaonyeshwa moja kwa moja, unakuja, utanikuta, utakuta kila kitu kipo.
Sasa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kila kitu kipo na maelekezo pia utayapata vizuri.
Yes, kwa kweli mama yetu amechukua bidhaa zote na utazipata kwake, utapata maelezo vizuri kabisa, atakuelezea jinsi ya kuzitumia, naye kama alivyosema ni mtumiaji mzuri wa hizi bidhaa, ameona faida na akaona naye basi isiishie kuzitumia tu, bali awasaidie na wengine. Mimi niwahakikishie kwamba mama yetu atawasaidia wale watu wote wa Bunda. Kuweni na imani naye na hakikisheni kwamba mnamtembelea. Hata wakati mwingine hata wasipokuja kwa lengo la kununua, wazijua na imani wakija kutembelea ukawaelezea na wewe ukawapa ushuhuda wa kile ambacho ulikipata kutoka kwenye hizi bidhaa, itakuwa na rahisi.
Waje waone bidhaa.
Kwa hiyo msiogope, wewe mtembelee tu hata kwa maswali tu. Maswali yale yataenda kusaidia wewe kuweza kesho au kesho kutwa kurudi kuchukua bidhaa pale. Sawa eh? Basi mama, sasa wanakupataje? Na yani namaanisha mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu ni namba 0784 480 711. Kwa hiyo utanipata 0784 480 711.
Hebu rudia tena. 711.
Kwa hiyo ukipiga tu hiyo namba umenipata.
Okay. Nadhani mmesikia, nadhani namba hiyo iko on muda wote na mtampata, mpigieni simu mama atawasaidia. Basi okay, labda kiufupi unaweza kutuambia bidhaa chache ambazo unazo?
Kuna uji,
Nifo Miracle uji.
alafu kuna chai, Alafu kuna mafuta mlonge,
Mafuta. Okay. Nadhani amejaribu Sabuni.
sabuni.
Bidhaa zote tuseme utazipata. Sema ni kwa uchache tu alikuwa anajaribu kuambia bidhaa ambazo alizonazo. Basi tusichukue muda mrefu, mimi nawakaribisha sana kwa Mama Kagina.
Kagina.
Mpigie simu, mtembelee, ameshawaambia sehemu alipo. Mtatupa. Yani huyu sasa ni Nifo wa ni Nifo product wa wapi?
Wa Bunda.
Bunda. Yes, asante sana. Basi tunawapenda sana, tunaomba muendelee kutufuatilia, endelea kuwa nasi, tupigie simu muda wowote, tupigie, tuulize maswali, tupe ushauri, tupe maoni. Sisi za lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakusaidia wewe uweze kuwa na afya njema, uweze kuwa na ngozi nzuri. Basi kwa pamoja bibi tuwaage, tuambie bye bye.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.